Hata mijadala huko Twitter kwa sisi tunaofuatilia, unajua Twitter kuna wajuaji wengi. Nao walikuwa wanasema kwamba ni mchezaji wa kawaida, lakini of course ni jambo la kawaida, unajua, kwa sababu Simba ilipofikia kwa kipindi hichi imepitia katika kipindi cha kufanya usajili average kwa misimu mingi, misimu minne of course.
Kawaida.
Huko nyuma pia ilikuwa inafanya baadhi ya wachezaji average wanasajiliwa, lakini kwa sababu timu ilikuwa ina perform, mijadala haikuwepo mingi, lakini kwa kipindi hichi timu haiperform, maana watu wengi wamekuwa kwa hiyo kunakuwa kuna yale mazoea yanajengeka kwamba kila mchezaji anahusishwa, ah, huyo wa kawaida huyo, huyo wa kawaida, huyo wa kawaida.
Kimuona pia wa kawaida. Timu haifanyi vizuri.
Na muda mwingine, unajua, muda mwingine viongozi nao wanakuwa kama wanaogopa. Bwana, kama huyu watu washasema wa kawaida, ikitokea amefeli sitaonekana hivi na hivi, basi tuachane naye. Mwisho wa siku viongozi kumbe ndio wanakuja wanapotea, wanamwacha mchezaji mzuri, wanaenda kuchukua mchezaji wa kawaida. Umeelewa? Lakini mimi sipo hapa kwa ajili ya kuwafundisha viongozi nini wafanye au ya kuwaaminisha mashabiki kitu gani cha kuamini. Lakini tu nataka niwaambie, kama unasema mchezaji ni wa kawaida, hakikisha uwe unamjua, una fakti zake, unaelewa makuzi yake ya soka yako vipi, performance yake currently pamoja na historically ipo vipi. Then kwa sababu historically tunapima, tunataja mchezaji kwenye performance ambazo amewahi kuwa nazo kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu ya kujua consistency, level of consistency yake ipo vipi. Lakini tunataja mchezaji performance yake currently kwa sababu ya kupima, je, bado yupo kwenye ubora? Umeelewa? Kwa hiyo vyote ni vinamata kwenye hilo swala. Lakini labda nikwambie tu, huyu ni kiungo mshambuliaji wa kati ambaye anacheza katika kikosi cha ASEC Mimosas, ni mwa Ivory Coast by the way, na eneo lake mama ambalo anapenda kucheza ni eneo la number 10. Manake kwenye zone of 14 pale. Umeelewa? Golden Square au wengine wanaita Golden Square au Golden Room. Umeelewa? Sehemu ambayo inapatikana nje kidogo ya box katika eneo la katikati, ambayo inaaminika ni sehemu ambayo inazalisha magoli kwa kiasi kikubwa zaidi kwenye mpira kuliko eneo lolote. Nafikiri wanaojua ile treble winning team ya Manchester United kati ya mwaka 1999, 98, 99, eneo miongoni mwa eneo ambalo Manchester United walikuwa wana create mabao kwa idadi kubwa sana ni eneo hilo. Yeah, kwa hiyo ni mchezaji mzuri na anacheza katika hilo eneo. Na mind you, sio mwa Ivory Coast kiasili. Huyu ni kiasili ni Burkina Faso ambaye amekuzwa katika kikosi cha ASEC, ile academy ya ASEC ambayo inajulikana kama Mimesficom, na aliweza kupandishwa, maana yake kupewa ile promotion yake mwaka 2019, na aliyekuwa mkufunzi wake kwenye hiyo academy anaitwa Julien Chevalier. Julien Chevalier, anawakumbusha watu kwamba Julien Chevalier alikuwa ni mwalimu wa academy ya ASEC, ndo alikuwa anawanoa wakina Diarrassouba. Baadaye alivyopewa timu ya wakubwa, mchezaji wa kwanza kumpandisha alikuwa Salifou Diarrassouba. Kwa hiyo alikuwa anaona ile performance yake toka na kipindi anacheza kule katika academy, aliwahi kuwakilisha timu ya taifa ya Burkina Faso chini ya umri wa miaka 20. Nafikiri watu wanafuatilia na wanajua. Na baadaye pia watu wanabidi wakumbuke kwa sababu gani? Kwa sababu kocha Sailu Haidara ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Ivory Coast alimconvince huyu aweze kubadilisha uraia ili aweze kumtumia kwenye michuano ya CHAN ambayo ilifanyika mwaka 2023 kule nchini Algeria. Nitaelezea, elewa kila kitu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23, automatically tafsiri haraka haraka ni kwamba still bado ana muda wa kuprogress na kuweza kuonyesha kikubwa zaidi. Unaelewa? Yes, sasa tunakuja baada ya kupewa promotion yake, yaani baada ya kupandishwa aliweza kufanya debut yake, yani mchezo wake wa kwanza akiwa na ASEC Mimosas ilikuwa tarehe 28 Agosti mwaka 2019, ilikuwa dhidi ya AFA Djékanou. Umeenda katika huo mchezo ASEC waliweza kushinda bao 1-0, bao likifungwa na Sako Omar, alotoa assist alikuwa ni Salifou Diarrassouba. Na wakumbusha Salifou Diarrassouba katika huo mchezo alikuwa man of the match, na AFA Djékanou ilikuwa inaongozwa na captain Stephane Aziz Ki, akawa man of the match. Mechi ya mzunguko wa pili, maana hiyo ni mechi ya kwanza. Mechi ya mzunguko wa pili ASEC dhidi ya AFA Djékanou, si unanielewa? Mechi ya pili sasa, achana hii ya kwanza wameshinda 1-0. Mechi ya pili pia dhidi ya hawa AFA Djékanou ambayo ilifanyika Desemba no Januari 30 ya mwaka 2020, ambako ASEC walishinda mabao 3-1. Salifou Diarrassouba alikuwa mwiba mkali, alifunga bao na kuassist bao na kuchaguliwa pia man of the match kwa mara nyingine dhidi ya captain Stephane Aziz Ki na timu yake. Kwa hiyo ina maana alim outshine Stephane Aziz Ki kwenye mechi zote mbili na anafanikiwa kutoa tuzo ya man of the match katika mechi zote mbili. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah, kwa hiyo ni mchezaji ambaye alianza kuonyesha pale, na hapo ni debut season yake. Na hiyo mechi ambayo anafanya debut tu anakuwa man of the match. Baada hapo akaendeleza makali. Goli lake la kwanza anakuja kulifunga tarehe 2 Novemba mwaka 2019, ilikuwa ni dhidi ya Sol FC, akiisaidia timu yake kuweza kushinda kwa mabao 2-1. Si unaelewa? Lakini vile vile akaanza kuendeleza performance nzuri zaidi katika michezo inayofuata. Hiyo ilikuwa ni mechi ya 4 tu ya msimu. Anafanya hivyo mechi ya 7 dhidi ya Sports Club Gagnoa, anakuja anachukua man of the match yake ya pili baada ya kufunga goli pekee la mchezo. Hiyo ilikuwa ni mechi wiki ya 7 ya michuano ambayo anafanya balaa hilo, na akaja akaendeleza performance katika michezo inayofuatia. By the way, nafikiri katika mchezo dhidi ya FC Muna aliweza kupiga free kick ambayo ilizalisha rebound ikatumika vizuri na Bagate Selif ambaye aliweza kufunga bao na yani manake alitanguliza make mechi ikaja ikaisha pia 3, namaanisha mwezi Novemba, na tarehe 10 mwezi Novemba pia alikuwa na performance nzuri sana dhidi ya Basam FC. Kwa hiyo katika huo mwezi Novemba alikuwa na performance ambayo iliweza kumfanya yeye kuweza kuchaguliwa mchezaji bora wa mwezi Novemba katika debut season yake, yani msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi cha ASEC katika senior level, yani timu ya wakubwa, achana na academy, kwa sababu hisi nimekwambia amekuzwa pale na vitu kama hivyo. Na alikuwa na performance nzuri overall na kuishia kufunga magoli 5 na assist 7 kabla ya ligi kuweza kughairishwa kutokana na uviko 19. Nafikiri na kujulikana msimu 2019-20 kwa vilabu vingi barani Afrika ligi ilisimama, na ASEC na maanisha na Ivory Coast ligi ilisimama mwanzoni mwa mwezi wa 3 tu, lakini alikuwa na msimu mzuri. Imagine msimu wake wa kwanza ametoka timu ya watoto anapandishwa, anafunga mabao 5 na assist 7. Bas baadaye ilivyofika Septemba tarehe 20 ya mwaka 2020 aliweza kusajiliwa na St Gallen ya nchini Switzerland huko. Akapandishwa kwanza alitupwa kwenye timu ya vijana chini ya umri wa miaka 21, akacheza michezo takriban 14 akifunga mabao 3. Msimu unaofuatia 21-22 akapandishwa timu ya wakubwa, akacheza mechi 15 akafunga bao 1, lakini ashai kufunga pia bao katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Union Berlin kutoka nchini Ujerumani. Unaona, unapata picha kwamba huyu jamaa ni mchezaji mzuri kiasi gani. Lakini baada ya mkopo wake kumalizika alirejea tena ASEC kwa ajili ya msimu wa 2022-23, na mechi yake ya kwanza ilikuwa ni tarehe 25 Septemba mwaka 2023 dhidi ya ES Befing. Alitambulishwa mchezoni baada ya urejeo wake, alitambulishwa mchezoni kama dakika 79 hivi kuchukua nafasi ya Pacome Zouzoua. Na mechi kipindi anatambulishwa ilikuwa mechi bado iko nyuma ASEC walikuwa wanaongoza kwa bao 2-1. ES Befing wana force kupata goli la kusawazisha. Inapigwa tactical switch, anaingia Salifu Diarrassouba, mechi inalala kwa upande wa ES Befing, wanapata goli la ASEC wanapata goli la tatu. Umeelewa, kutokana na mchango wake. Of course hakufunga yeye, lakini tu uwezo wake wa kudominate ile attacking play ya ASEC iliwafanya ASEC kuweza kumaliza game na kuweza kuisaidia timu yao kuweza kupata alama. Si mechi inayofuata akaja akacheza dhidi ya AS Denguele. Umeelewa, akawasaidia pia ASEC kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 na alifunga bao pale. Umeelewa? Ilikuwa ni kitu kama Desemba, mwezi Desemba mwaka 2023. Kitendo yani hiyo.